Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Upande wa pili tuzungumze sasa kile ambacho Uingereza alikizungumza cha kutaka kuitambua Palestina, na taarifa ambayo imetolewa na Uingereza. Uingereza inasema kuwa, yani anasema kuwa wataitambua Palestina mwezi Septemba. Yani wamechukua, yani kama walivyosema Ufaransa, tutatambua rasmi mwezi Septemba. Lakini Uingereza kaweka kama mtego, yani ameweka kama mtego, na hii ni mara, kwa jinsi nilivyofuatilia, inaweza kama mara ya pili au mara ya tatu Uingereza kutumia kigezo hiki. Miaka ya nyuma nadhani wakati wa Tony Blair, Israel ilikuwa imeongeza ukaliaji wake kule West Bank kwa kiwango cha hali ya juu, ikashindwa kuwadhibiti wale state wanakuwa wale walowezi. Uingereza ikaiandikia barua Israeli, ikatuma ujumbe kwa Israeli kuwa kama utawaendekeza hawa walowezi wako kuendelea, kwa sababu sisi tunabanwa na sheria za kimataifa, watu wetu ndani wanatusumbua, kama utawaendekeza basi Uingereza itaitambua Palestina kuwa nchi huru. Israeli ikabidi astopishe kwa sababu ya hofu nani Uingereza asitangaze kuwa Palestina ni nchi huru. So taarifa iliyotolewa na Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza jana, imerudi pale pale kwenye ile ile mstari ule ule kuwa tunatoa mpaka Septemba, kuwa kama Israeli haitoacha kumaliza vita yake Gaza na ikatoa plani ya kumaliza mapigano ya kudumu, basi Uingereza itaitambua Palestina. Kwa hiyo Uingereza wametoa kama vile yani wametoa kama vile kama tishio kuwa maanake Ufaransa kaisha toka, tumebaki sisi ambao tuna nguvu pia, na sisi tukitoka tunakwenda upande wa pili. Lakini hata hii ukiangalia bado imeleta mgawanyiko mkubwa kwenye chama cha Leba. Yaani Leba imezidi kuparaganyika baada ya kauli ya Starmer, kwa sababu wanachama wa Leba walikuwa hawahitaji Keir Starmer kuwabembeleza Israel kuhusu hilo, kwa sababu yeye aliingia kwa ahadi. Ahadi ambayo aliingia nayo Keir Starmer ni ahadi ya kwenda kutambua taifa la Palestina, sio kwenda kutishia kuwa kama Israel haitofanya hivi huyu atakwenda kufanya hivi. Kwa hiyo kitendo cha Uingereza kusema kuwa tutatambua Palestina ni kama dhamana, yani ni kama dhamana ya Uingereza kuwa haitoitambua Palestina ikiwa Israeli itaacha mapigano. Kwa nini Uingereza akitoa unafiki wake? Kwa sababu sera ya Uingereza kuhusu Palestina ni suluhu ya mataifa mawili, na ndicho ambacho mfano taarifa waliotoa Ufaransa jana wanasema kuwa kuna nchi 14 zimeijulisha Ufaransa kuwa na zenyewe zinajiunga kwenye nchi ambazo zitaitambua Palestina mwezi Septemba. Nchi 14, toa zile nchi 142 ambazo tayari zinaitambua Palestina, ambayo 143 ni Ufaransa. Sasa katika hizo ongeza nchi 14 nyingine, unaona hesabu iko juu ya 60 na kitu katika wanachama 193. Yani wale wanachama 193 wa Umoja wa Mataifa, kuwa karibu zaidi ya 70% ya wanachama wanatambua uwepo wa taifa la Palestina. Sasa kwa nini Uingereza bado anataka kurudisha nyuma mpango ambao ni halisi na ni mpango ambao upo na ni mpango ambao unaenda kutoa suluhu? Kwa nini? Kwa nini Uingereza aamue kuweka dhamana, yani wajibu wake? Kwa sababu huu ni wajibu wa kimataifa wa kuhakikisha nchi zote zinatimiza wajibu wa kimataifa kwa mujibu wa sheria za kimataifa ambazo zimeainisha wazi kabisa kuwa hii ni haki ya msingi. Hivyo unajua kitu kinaitwa haki ya msingi. Haki ya msingi ni kama kile ambacho Irani wanasema kuwa urutubishaji wa urani ni haki yetu ya msingi. Yaani unaona, sasa hakuna mjadala kwenye haki ya msingi. Yaani hii ni haki ya msingi. Manake mkataba wa NPT, mkataba wa IAEA unaziruhusu nchi duniani kuwa zina haki ya msingi ya kurutubisha angalau kwa asilimia 3.65. Mwisho.
Sasa hii ni haki ya msingi, yani unajua ile haki ya msingi ya mwanao kumpa elimu, malazi, chakula, mavazi, umeona, hii ni haki ya msingi. Yani unajua ile ni haki ya msingi, haki yako, haki ya msingi ya mke. Unajua kabisa haki ya msingi ya mke wangu ni hii. Hii ni haki ya msingi, lazima nimpe. Si, yani nina khiari nimpe, sina khiari nitampa. Haki ya msingi ya mume, unafahamu kabisa kuwa mume wako utampa haki zake za msingi, unataka hutaki, lakini hizi ni haki za kisheria na za msingi. Sasa swala la Palestina kuwa two state solution ni haki ya msingi ambayo nchi zote duniani zinakubaliana kuwa hakuna mbadala wa hiki isipokuwa ni kutoa haki ya msingi ya upande mmoja. Sasa Uingereza anaenda kuchukua haki ya msingi ya nchi nyingine, anaenda kuiweka bondi kwa sababu ameshindwa kuwajibika kwa matakwa ya kimsingi na ya kimataifa. Hakuwa na sababu Uingereza kwenda kudhamini au kuweka dhamana ya haki ya msingi ya Palestina kwa Israeli kwa sababu ya usitishaji wa vita. Kwa sababu kama Israeli atakubaliana na Uingereza usitishaji vita, maana yake kuwa Uingereza kaishajipiga pini kuwa hato itambua Palestina kwa sasa, maana yake kuwa unaendelea kutetea ulowezi, unaendelea kutetea ukandamizaji na unaendelea kutetea kile kinachoendelea Gaza, kwa sababu tayari unaona kuwa mwelekeo wa dunia na mkutano ulioandaliwa ule wa Umoja wa Mataifa, mwelekeo wa ulimwengu ni kwenda kutatua na kumaliza mgogoro. Sasa mgogoro tunaenda vipi kuumaliza hali ya kuwa wenye maamuzi, kwa sababu kwenye hili kuna wenye maamuzi na wenye nguvu. Wenye maamuzi ndio wameamua kuweka dhamana ya kumaliza, yani ile dhamana, licha ya kuwa Uingereza katika hili anaonekana alishauriana na Marekani, kwa sababu kauli ya Keir Starmer ilikuja baada ya yeye kuwa na mazungumzo na Trump kule Scotland. Ndio maana yake kuwa Marekani ame green light, yani ametoa taa ya kijani kwa Uingereza iweze kufanya vile. Huenda kuna mawili, huenda Trump hawezi kukabiliana na nguvu ya Uzayuni ndani ya Marekani ambayo inamwelemea pale anapotaka kuzuia, inamzidia, au huenda Trump hawezi kuambia moja kwa moja, kwa hiyo anatafuta nje aweze kuongea huku kupitia labda Uingereza ili waweze kumaliza hili. Lakini pia inawezekana kuwa ni katika kile kile ambacho tunakizungumza, skripti ya mateso, skripti ambayo ilishaandaliwa miaka mingi sana kutimiza yale ambayo wamekuwa nayo siku zote. Sasa kuna taarifa moja juzi niliwaambia, last week niliwaambia kuhusu serikali ya Al-Sisi kule Misri kuagiza chuo cha Al-Azhar kuondoa kwenye hotuba yale maneno makali ambayo walikuwa wamezungumza kuhusu Israeli. Nakumbuka niliwaambia kitu ambacho kilikosolewa sana na baadhi ya wachambuzi, baadhi ya wanaharakati wengi walikosoa kuwa kulikuwa kuna sababu gani ya serikali ya Misri kuiagiza Al-Azhar ifanye hivyo. Sasa taarifa leo imeandikwa na vyombo vya habari hasa vya Kihebro, inasema kuwa Israeli inahitaja kuwa Al-Azhar kama kichwa cha nyoka. Kichwa cha nyoka. Unajua katika taasisi nyingi za Kiarabu na Kiislamu zenye kuheshimiwa sana, moja wao ni Al-Azhar. Katika taasisi zenye nguvu na zenye msisimko na zenye ushawishi ni Al-Azhar ile ya Misri. Sasa Israeli wanaishutumu kuwa hiki ni kichwa cha nyoka ambacho kimekuwa kinashutumu. Sasa fikiria, nenda kachukue au nenda kanisikilize mimi nilivyozungumza juzi kuhusu kile kilichoandikwa na Al-Azhar. Kile kilichoandikwa na Al-Azhar, halafu juzi nikakusomea andiko lililoandikwa na Vatican kuhusu kile kilichotokea Gaza, na lile andiko lililoandikwa na Al-Azhar nilikusomea kuhusu kile kilicho Gaza, halafu nikawa na kufananishia mstari wa huku na wa huku katika yale matamko. Matamko yote yanazungumza kitu kimoja. Matamko yote yanazungumza kitu kimoja. Yani yote yameagiza kitu kimoja, lakini onyo lililotoka Israel limeonya Al-Azhar, halikwenda Vatican. Sio, unaelewa? Kwa sababu kama Al-Azhar walichokiandika kilikuwa ni makosa sana kwa taasisi kama taasisi ya Israeli, basi ndicho kilichoandikwa na Vatican hicho hicho.
Kwa sababu wote walizungumzia mateso ya watu wa Gaza, mauaji, unyanyasaji, lakini walitaka suluhu ya pande zote mbili, na wote walizungumza kwa staili hiyo na maandishi yao yameandikwa kwa staili hiyo. Sasa Israel wanahitaji Al-Azhar kama kichwa cha nyoka, huku wakiitaka serikali ya Al-Sisi kuchukua hatua kuhakikisha kuwa ukosoaji dhidi ya Israeli unaondoka. Sijui umeelewa? Mnarudi kwenye ile point ambayo huwa ninawaambia kuwa ukisha saini makubaliano ya kuwa na uhusiano na Marekani, ukisha saini makubaliano ya kuwa na uhusiano na Uingereza, ukisaini makubaliano ya kuwa na uhusiano na Israeli, unafungwa miguu, unafungwa mdomo, unafumbwa macho na unazibwa masikio. Yaani hizi serikali ambazo zina mikataba zina amri, yani wao wana amri ambayo inatoka Tel Aviv na Washington kuwadhibiti raia wao. Yani hata wale raia wakitaka kuexpress feeling, yani wakitaka kuonyesha zile hisia zao hawaruhusiwi. Wewe fikiria kuwa hizi nchi mfano ambazo zenye mikataba na Israel zitazame zilivyokuwa zenyewe, hata kuruhusu maandamano haiwezekani. Nadhani Ijumaa iliyopita mnakumbuka Muscat walikuwa wameandaa maandamano yalizuiliwa. Na nchi nyingine, yani kuwa hizi nchi zenye hii mikataba haziruhusiwi raia wao hata kufanya maandamano, lakini maandamano makubwa yanafanyika Tel Aviv. Si umeelewa? Yani hata yule wanayemtetea ndani ya nchi yake hawezi kuzuia hisia za watu. Ameruhusu watu waachie hisia zao na wazungumze, lakini yule wa pembeni haruhusiwi hata watu wake kuachia hisia zao kuzungumza kile ambacho kinatokea. Ndio ulimwengu ulipofikia, kwa sababu tumeamua kuwa hivyo. Jamani, hakuna sehemu ya kujifunza kwenye mgogoro wa Gaza kama kuzitazama nchi za Latin America, kama kuzitazama nchi za Amerika ya Kusini. Hatua na vitendo vya marais wao, viongozi wao wanazochukua duniani ni hatua za kujifunza kweli kweli ukilinganisha na hawa. Kwa hiyo Misri ina agizo la Israeli kuwa Al-Azhar inatakiwa ishughulikiwe. Msishangae baada ya siku chache hapa tukaleta hii taarifa kuwa hili limetokea. Yani hili limetokea kuwa imefungwa au imepewa onyo au imamu wao kaondolewa.
Rahby Digital, haki na ukweli.